Speshos kama Speshos ni watoto wanajua kama ni kampuni ya nguo, tunashona nguo za kila aina, lakini tunaanzisha a brother brand to Speshos ambayo ina umiliki wa watu wachache. Tuko kwenye timu ya kama watu watano ambao wote tuna interest ya aina moja, wote ni wapenzi wa mpira, wote ni wapenzi wa michezo. Ndio tumekaa tukaona kwa nini tusifanye kitu ambacho kitafaidisha sekta ya michezo ambayo imekuwa ina lag behind mpaka tunafanya kusemwa kwenye mabunge mbalimbali. Hii idea tunayo muda mrefu, muda mrefu sana. Ni kwamba tunakaa tunajaribu kuipolish, tunabadilisha hiki, tunaongeza hiki. Hii Bongo kama Bongo ni lebo ya nguo. Ni lebo ya nguo na vifaa vya michezo ambayo ni part ya what Special Sports does. Special Sports itafanya vitu vingi, itafanya project planning za michezo, itafanya vitu kama talent management, itafanya vitu kama sponsorships na vitu vya namna hiyo. Lakini Bongo comes in as just part of that. Na kwa nini tumeamua kutumia neno Bongo? Unapokuwa nje ya Tanzania, unapokuwa ndani ya Tanzania watu wanajua Bongo ni Dar es Salaam. Unapokuwa nje ya Tanzania watu wanajua Bongo ni Tanzania. Unapokuwa nje ya Afrika, kule watu walioko kule wanakuambia tunarudi Bongo, wanajua Bongo ni Afrika. Kwa hiyo hilo neno Bongo ni neno ambalo watu wengi sana limekuwa wakilielewa kwamba ni kitu kinachomuongelea Mtanzania, and that's the idea behind brand ile ya Bongo. Tayari tunaongea na wahusika, tuna vilabu zaidi ya vitano ambavyo tuko navyo mezani kwenye mazungumzo, na wote wanafahamu zile sample, na vilabu vingi tayari vimeshaonyesha sample zao. Zile zilivuja kabla ya jezi yenyewe kutolewa, kwa tukasema ngoja tuwape tu watu benefit ya kuelewa na kuona nini tulichokuwa tunakimaanisha. Lakini tayari tuna makubaliano na mazungumzo na club tofauti tofauti.
Kwa tutegemee kuona msimu ujao kuna timu ya ligi kuu Tanzania itavaa jezi ya brand ya Bongo.
Tunahangaika iwe hivyo na Mungu atatupigania nadhani. Especially kwa kwetu Tanzania. Sisi mpaka sasa hivi tunavaa jezi ambazo ni jezi zimekuwa printed. Naweza nikasema hivi. Jezi ambazo hazijawekewa utulivu, hazijawekewa fikra, hazijawekewa mawazo. Sasa tunachokuja kuleta, tunaleta nguo ambazo ni detail. Tunaleta nguo ambayo Mtanzania atataka kuvaa. Tunaleta nguo ambazo wana michezo wanataka kuvaa. Tunaleta nguo ambazo vilabu vitafaidika kwenye zile nguo. Kwa mfano, ukipiga hesabu Simba peke yake, Simba ina washabiki zaidi ya milioni 10. Tutakapotengeneza jezi ambayo Watanzania wanataka kuvaa, washabiki wa Simba, tunaamini tukipambana kwamba at least 10% ya watu wavae hizo jezi, tunaongelea watu milioni 1. Milioni 1 kwa ukiuza jezi ile kwa club kama Simba ikauza ile jezi kwa 40,000 ya shilingi ya Kitanzania, tayari hiyo ni bilioni 40 ambayo ni source kubwa ambayo timu kama Simba itafaidika nayo, ambayo kwa sasa hiyo source haina. Kwa sasa ile source na watu wanauza jezi wanavyotaka wao, na zinafaidisha mifuko yao, hazifaidishi club. Kwa hiyo tunapambana vilabu kama Simba, vilabu kama Yanga, vilabu kama Azam viweze kuona sasa faida ya kipato kinachoungana na mauzo ya jezi. Angalia timu kubwa Ulaya, unaona kabisa kwamba wanafaidika kiasi gani. Mpaka kuna timu zinalalamikiwa kwamba kuna wachezaji wananunuliwa. Nakumbuka Manchester United walilalamika kwamba wamemnunua Shinji Kagawa kwa ajili ya kuuza jezi Asia. Unanielewa? Kwa nini walalamika? Kwa sababu ilionekana kwamba mauzo ya jezi ni muhimu kwa timu, na ndio maana watu walikuwa wanatafuta ile stronghold ya mauzo ya jezi kule Asia. Na kama Ronaldo, nasema Ronaldo ni jezi ambayo inauzika kuliko jezi zote, si ndio? Na kuna misimu ambayo unakuta labda Van Persie, nakumbuka alipokuja Manchester United, jezi zake ziliuzwa sana. Pogba juzi ndani ya masaa machache alikuwa amerudisha fedha alikuwa amenani, ilikuwa imetumika kumnunua. Kwa hiyo ni sababu za namna hiyo ambazo ukiangalia kwenye soka liloendelea ukaileta Tanzania haitabadilisha moja kwa moja, lakini tutaona impact kubwa. Sisi kama Bongo tumepanga kwamba kwa kila club ama let's say kwa TFF ama kwa nchi zingine ambazo tutaingia nazo mikataba, shirikisho kama shirikisho au club kama club tutaset duka lake. Kunakuwa na one mega store ambako kila kitu kinapatikana. Wao wataamua labda sehemu gani nyingine pia tupeleke agency, labda tupeleke duka sehemu nyingine, tupeleke store sehemu nyingine. Wao tutafuata ushauri wao, lakini tutahitaji jezi zote ziwe zinatoka kwenye source moja ili kucontrol mapato mauzo ya zile jezi, kusiwe na ujanja ujanja na njia za panya. Kwa sababu kitu kingine kweli watu hawajui mahali pa kuzipata, na ndio tatizo lilipo. Lakini sisi tunataka kuhakikisha kwamba kila mtu ataweza kukipata jezi ambaye atakuwa anataka, kwa sababu hatutaishia tu kusupply jezi. Tutaendelea kwa kutengeneza a proper marketing plan na kuandaa strategy au mikakati kwa ajili ya kila club. Kama watatupa mkataba, tutahitaji kwamba pia tupewe mkataba na section zao za masoko. Wale watu wa masoko tutawapatia mikakati ya jinsi ya kuuza kila jezi pamoja na kufanya promotions za aina mbalimbali ambazo tutakuwa tunashauriana from time to time. Haitaishia kutengeneza jezi na kuwakabidhi. No. Ni kutengeneza pamoja na kuziuza. That way kila mtu anayekuwa ambaye ana interest na jezi ataweza kupata. Of course team kama team wanapata jezi ya grade tofauti, lakini kuna grade ambazo zile duplicates, zile ambazo ni authenticated kwa ajili ya washabiki wengine ambazo zinatengenezwa na pia zinakuwa original. Tutaepusha sana zile influx ya vitu ambavyo havina standard. Ni a whole range, sisi tutatengeneza a whole range ya sport items, kuanzia jezi kama jezi, nguo za mazoezi, track suits, suti za wachezaji, viatu vya wachezaji, socks za wachezaji, zile fashionable polos. Unakuta kuna watu wanaenda kununua fulana, mtu anaenda kununua fulana ya timu yake, sio jezi, ni zile unakuta polo t-shirt anakuwa amevaa, anatembea nayo, anaenda nayo mahali. Kwa hiyo kuna zile fashionable items, kuna vitu kama cufflinks zitatengenezwa, kuna vitu kama saa zitatengenezwa, kunakuwa na vitu vingi, vitu vingi sana. Ila kwa kuanza tutaanza na jezi na vile vitu ambavyo vinahusisha moja kwa moja uwanja pamoja na maisha kidogo around uwanja. Na tunavyozidi kuendelea tutakuza, tutatanua merchandise nzima za vilabu na mashirikisho mbalimbali. Mimi nafikiri watu wategemee vitu vikubwa sana kutoka kwetu. Tuna timu ambayo inafahamu michezo kwa undani. Tuna timu ambayo inafahamu kinachokosekana kwenye tuna timu ambayo iko very exposed. Na hii timu iko toka, kuna timu za waandishi wa habari, ndani ya hiyo timu kuna waandishi wa habari, kuna watu, kuna wale football enthusiasts, kuna wale sports enthusiasts, kuna watangazaji. Kwa hiyo kuna vitu tuna mix kubwa sana ya watu ambao ni nani. Tuna great creative teams ambazo kazi yake ni kufikiria tu jezi tunafanya nini, jezi inayofuata itatakiwa iweje. Kwa sababu mpangilio wetu ni kwamba jezi ya timu inakaa mwaka mzima. Jezi ni msimu. Msimu unaofuata tutegemee timu ivae jezi hiyo hiyo. Kuna timu ambazo tunazifahamu zimevaa jezi moja kwa miaka 4 mfululizo. Sasa tunataka tutoke kule. Kwa sababu kila unapobadilisha jezi inamaanisha unabadilisha, unaongeza mapato. Mtu ina maana kwa mfano kama mtu kama mimi ni mpenzi wa timu ninayoipenda mimi, ambayo kila mwaka lazima ninunue jezi. Tena natumia pesa ya kutosha kabisa kununua jezi.